إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معشر الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. علما بأن التقوى هو دثار الصالحين ودأب المتقين وكنوز من كنوز أهل الجنة، فأهل الجنة دائما يبحثون بقعة يتقى فيه الله ويؤدون فيها كل ما أمرهم الله من العبادات والنوافل، ويجتنبون البقعة التي فيها معصية الله عز وجل. ولأجل هذا فعلى كل مسلم أن يزين نفسه بتقوى الله، أن يحلي نفسه بتقوى الله في نفسه وأولاده وذريته وكل من كان مسؤولا عنه. Ndugu katika imani, yastahiki tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuongoza na akatupa fikra na mawazo juu ya kuleta ibada katika maisha yetu. Hii ni neema kubwa sana kuwa Muislamu kisha kuongoka, kisha kupata taufiki ya kuleta vitendo vya ibada katika maisha yako. Hii ni neema kubwa miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ifaa kila Muislamu azunduke na afikirie ya kuwa kuwa na ibada ni neema, kama vile kuwa na nguvu ni neema, kuwa na watoto ni neema, kuwa na mali ni neema, kuwa na siha ni neema. Kadhalika pia hivyo hivyo kuwa na ibada katika maisha yako ni neema kubwa sana. Na inapokuwa unakosa neema kama hii ya ibada katika maisha yako, katika umri wako, yafaa urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukae peke yako, uwaze na ufikirie, kwa nini mimi nimeshindwa kuleta ibada katika maisha yangu, wakati wewe ni Muislamu, umelelewa katika Uislamu na umekuwa katika mazingira ya Uislamu. Kwa hivyo kuleta ibada na kuwa na ibada ni neema kubwa sana katika maisha ya Muislamu. Ndugu katika imani, leo tunaenda kukumbushana majukumu ya Muislamu kwa watoto zao, majukumu ya mtu Muislamu kwa watoto wake. La shaka Mwenyezi Mungu ametumba, na baada ya kutuumba ametufanya sisi tusiishi peke yetu. Ametutaka sisi wanaume tuwe na wanawake, na akatujalia wengi wetu tukawa na watoto na familia. Lakini hawa sasa wako na majukumu juu yako wewe kama mzazi, uko na masulia juu yao ambao wewe kama mtu mwenye imani ukikufa siku ya Kiyama Utakuwa na majukumu makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu watoto wako, kuhusu mke wako, kuhusu wake zako, na baadhi ya family ambao wako chini ya program yako, wako chini ya management yako, wote utaenda kuulizwa kuhusu wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonya, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar waquduha an-nasu wal hijara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmesifika na sifa ya imani, mmemkubali Mungu na mkamkubali mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Nasaha ambayo Allah anaitoa, qu anfusakum, okoeni nafsi zenu. Qu anfusakum, okoeni nafsi zenu na moto, juu ya kuleta ibada katika maisha yenu na juu ya kuepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu katika maisha yenu. Na hii ndio njia mbili ya kujiokoa na moto wa Mwenyezi Mungu, kule kujitahidi kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kule kujitahidi kuepuka yale makatazo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Kwa hivyo nyinyi wazazi ambao mko na sifa ya imani, qu anfusakum, okoeni nafsi zenu na moto kwa kufata maamrisho na kuepuka makatazo. Na sio nyinyi peke yenu, wa ahlikum nara, na familia zenu, wa ahlikum, na familia zenu, nara, muokoe na moto. Juu ya kuamrisha wao watoto wenu, wake zenu, juu ya kuamrisha wao kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na juu ya kuwazuia wao na sehemu ya machafu ambayo yanapatikana mambo ya haramu, muwazuie, muatie dini katika maisha yao, muatie dini, mutie dini katika nyoyo zao. Kwa hivyo nyinyi okoeni nafsi zenu na moto, wa ahlikum nar, na familia zenu na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka kusifu kidogo moto huo, akasema waquduha, kuni za hizo moto, annasu ni watu. Waquduha, kuni za hizo moto, annasu ni watu, walhijara, na mawe. Kisha akaongeza sifa ya hiyo moto, alaiha, juu ya moto kama huo, malaikatun, kuna malaika, ghiladun shadidun, ghiladun shidad, wenye nguvu za kisawasawa. Akawasifu hawa malaika, kisha la yaasuna Allah, hawa malaika hawana sifa ya kumkosea Mwenyezi Mungu. Wayafaluna ma yumarun, na wanatii na wanafuata yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo la misingi hapa, nasaha muhimu ni qu anfusakum wa ahlikum nar, jaribuni kujiokoa nafsi zenu na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na familia zenu pia. Qala at-Tabari rahimahullah, mmoja katika wanazuoni wa tafsiri anaitwa At-Tabari, anasema qu anfusakum, ametafsiri aya kama akasema allimu ba'dakum ba'da. Imam Tabari anasema fundishaneni nyinyi kwa nyinyi, allimu ba'dakum ba'da, fundishaneni nyinyi kwa nyinyi, ma taquna bihi ma tuallimunahu man tuallimunahu annar, mfundishane nyinyi kwa nyinyi kitu ambacho kwamba mtajiokoa na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale ambao kwamba mnawafundisha na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha amila bihi min ta'atillah, pindi pale wao watakuwa tayari kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, wakiwa tayari kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kisha akasema allimu wa ahlikum nara. Tabari akasema allimu ahlikum, fundisheni familia zenu, min al-amali, katika ibada, bitaati llahi, min al-amali, kufanyia kazi, bitaati llahi ta'ala, yani kufanyia kazi taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, ili wapate kujikinga na nafsi zao na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii majukumu ni majukumu ya wazazi na ni majukumu ya mujtama yote ya Kiislamu, wao wawe tayari kujiokoa na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wawe tayari kuokoa familia zao na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda Tabari mkurasa 65 na kitabu ya level ya 28 utapata masala kama haya. Waqala al-Qurtubi, Imam Qurtubi pia akasema, qala Muqatil, amesema Muqatil, Dhalika haqqun alayhi, hiyo ni haki ya mzazi, fi nafsihi, katika nafsi yake, wa waladihi, na mtoto wake, wa ahlihi, na familia yake, wa ibadi wa abidi, na mtumwa wake, wa imaihi, na kijakazi wake. Yani ni haki wewe Muislamu ujitahidi kujiokoa na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni your right, haki yako, haqqun alayhi, ni lazima juu yako wewe kama mzazi Muislamu utafute namna gani utajiweka mbali na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nafsi yako, wa waladihi, na watoto wako pia, uwe na mawazo na fikra juu yao, namna gani utawakomboa watoto kama hawa na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahlihi, na familia yako, mke wako, namna gani utamuokoa na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa abidihi, na wafanyikazi wako. Zamani tunasema watumwa, watu walikuwa na watumwa zamani, lakini saa hii watu wako na wafanyikazi. Pengine uko na company lakini uko na wafanyikazi. Namna gani hawa watu wako chini yako, uamrishe kwa njia gani wapate kujiokoa na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mmoja akasema, fa alaina, ni juu yetu sisi Waislamu, ta'lima auladana, kuwafundisha watoto wetu, wa ahlina, na wake zetu, ad-dina, kuwafundisha dini, wal khaira, na mambo ya khairi ya dini, wama la yustaghna anhum, na mambo ambayo kwamba Muislamu atosheki nayo, min al-adabi, katika adabu nzuri, wal muamalati alhasana, na kuishi kwa watu kwa uzuri. Kwa hivyo masala ya dini ni jukumu ya mzazi kuwafundisha watoto wake, na kadhalika yeye mwenyewe kama Muislamu ajue mambo ambayo kwamba yafaa ashikamane nayo, na mambo kama yale yawe ni misingi kuu ya yeye kuepuka na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye na familia yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. Allah anamwambia Mtume, wa'mur ahlaka, waamrishe familia yako. Wa'mur ahlaka, waamrishe familia yako, bisalati, kusimamisha ibada ya sala, wastabir alaiha, na uwe na subra juu yake, kwa sababu ni ngumu. Utamwamrisha leo, kesho amelegeza kama. Na hii ni kawaida, wanawake na watoto wako namna hii. Utawaamrisha juu ya ibada, wataleta, lakini baadaye ameshajisahau. Wewe kila siku ni uzungumze tu kuhusu ibada. Kwa sababu gani? Ni masuhulia yako, ni majukumu yako kama mzee wa nyumba. Kwa hivyo Allah anamwambia Mtume, waamur ahlaka bisalati, waamrishe familia yako kuhusu ibada ya sala, wastabir alaiha, na uwe na subra juu yake, usiwe na haraka. Kwa sababu gani? Alqulubu biaidi rahman, nyoyo ziko katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio anaicontrol, lakini wewe kazi yako ni uzungumze kila siku, uzungumze mpaka wapate kubadilika familia yako na watoto wako wote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wa andhir ashirataka alaqrabin. Mtume alipoanza kazi hii ya ulinganiaji, Allah anamwambia wa andhir, anza kuwaonya. Ya Muhammad, wa andhir, anza kuwaonya ashirataka alaqrabin, familia zako za karibu, uanze kuwaonya, uanze kuwaeleza, wawe tayari kukukubali na wawe tayari kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe kama mzazi uko na kazi kubwa juu ya nafsi yako. Kwanza wewe jibadilishe kama mzazi, usiwe Muislamu jina, uwe Muislamu mwenye vitendo. Wewe Muislamu mzazi, usionekane wewe ni mtu kinyume, ni mtu mwenye kwenda nyuma nyuma katika masala ya ibada. Hauna uzito, hautilii nguvu ibada katika nyumba yako. Nyumba nyingi inakosa dini kinamna hii. Kwa ajili gani? Wewe mzazi mwenyewe wa kiume umelegeza kamba dini wewe mwenyewe. Swala nyingi zinakupita, swala zingine hausali, hauna time ya kukaa kusoma Qur'an, hautilii muhimu ibada. Sasa wale watoto wako wanainuka wakiwa wanakuangalia na wanakuwa tayari kukukopi wewe. Kwa ajili gani? Wewe ndio uswatun hasana li ahlik, Wewe kama mzazi ndio kiugizo, nguzo mwema kwa watoto wako. Wewe ndio picha ambayo kwamba wazazi watoto wanakukopi wewe kama mzee, especially mzazi wa kiume, watoto mara nyingi wanakukopi. Na kama uko na ibada watainukia katika ibada. Kwa ajili gani? Unapokuja msikitini unawabeba. Hata msichana wako mdogo ambaye hajabalighi unaweza ukamleta msikitini akuja swali na wewe. Ukiwa ni mambo ya khairi unashirikiana na wao, unawafundisha fiiliyan, kivitendo, si kimaneno. Unazungumza na maneno na vitendo pia uko nayo. Sasa Allah anamwambia Mtume wa andhir, wewe Mtume anza kuonya ashiratakal aqrabina, familia yako ya karibu. Anza kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa wajomba zako, kwa mababu zako, kwa majirani zako, kwa mafamilia zako zote kwa ujumla, anza kuwafikishia. Kwa ajili gani? Majukumu huwa inaanza pale nyumbani, majukumu yoyote. Na kama umeweza pale nyumbani, ndio nje pia utaweza, lakini kama hapo ndani imekuwa ngumu, hapo nje pia hutaweza. Wa kaulu sallallahu alaihi wasallam, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia muruhum bisalati, waamrisheni watoto wenu kuhusu sala, wahum abnau sab'in, wakiwa na miaka 7. Waamrishe, usikubali akona miaka 7, anza tayari kuatilia muhimu, anza tayari kuwafuatilia kuhusu ibada ya swala. Na tujue sana ibada nzito ni ibada ya swala. Ibada nzito ngumu katika ibada ni ibada ya swala. Hebu angalia Ramadhani ikifika, watu wanajaa namna gani msikiti, wanafunga ni rahisi, ni rahisi wanafunga. Tarawehe inajaa 10 ya kwanza watu wanajaa msikitini, ni ibada ya swala. Lakini inapoingia 10 ya pili watu utawakosa msikitini. Wanafunga lakini hawawezi kuja kuswali sala za sunna ya tarawih. Wacha sala za sunna tarawih, wengi wanafunga na mchana kutwa hawasali. Kwa ajili gani? Ibada ya sala ni nzito. Mtume hajasema muruhum bisiyami wa hum abnau sab'i, hajawasema Mtume amrisheni kuhusu kufunga wakiwa na miaka 7. Amesema muruhum bisala, waamrisheni watoto wenu kwa ibada ya sala, wa hum abnau sab'in, wakiwa na miaka 7. Waanze tayari hapo mapema. Kwa ajili gani? Ibada ya sala ni ngumu. Ndio Allah anasema wa innaha lakabira, ibada ya sala ni nzito, illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwa wale wachaji Mungu peke yake, isipokuwa kwa wale wanyenyekevu peke yake ndio wanaweza. Kinyume na hii aya, wale wasiokuwa wachaji Mungu na wasiokuwa wanyenyekevu hawawezi kusimamisha ibada ya swala katika maisha yao. Ndio Mtume anasema mkimuona mtu anakuja msikitini 24 hours kwa ajili ya swala ya tano, kwa ajili ya swala tano, fashhadu lahu, kuweni shahidi bil iman, mtu kama yule ako na imani. Kwa hivyo Mtume anakuambia watoto wako sasa, wewe kama mzazi, muruhum bisala wa hum abna'u sab'i, waamrisheni kuswali wakiwa na miaka 7. Wadribuhum alaiha, na muwapige wanapowacha sala, wa hum abna'u ashrin, wakifika miaka 10. Mtoto wako amefika miaka 10 amewacha swala, usiongoje, mshtue. Chukua fimbo mpige mbili tatu kwenye nyuma, kwenye sehemu zake za nyuma, makalio yake, au kwenye mkono, au mpatie punishment yoyote ambayo kwamba wewe kama mzazi unaweza. Mtume anakuambia wadribuhum alaiha, muwapige watoto wanapowacha swala wakiwa na miaka 10. Leo sisi Waislamu tunaishi, watoto wetu wengi hawaswali. Tunasema bado ni wadogo, bado ni wadogo, baadaye wanakuwa gogo, hawawezi kuswali swala kabisa, wanakuwa ngumu swala, ibada ya swala inakuwa ni ngumu kwao. Kwa hivyo hii yote ni majukumu ya mzazi kuamrisha watoto wake kuhusu ibada ya swala, kuamrisha familia yake kuhusu ibada ya swala. Hadithi kama iko katika Sunani Abi Dawud mkurasa 495. Hadithi hii Hasan al-Albani, Albani anasema ni hasan. Wal muslimu, na muislamu sasa, da'iyatun ila Allah, yewewe kama muislamu unawalingania, unawaita familia yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falyakun aula nas, wewe kama mzazi natakikana uwe ni mbora wa watu, bid'awatihi, kwa kuwalingania familia yako na watoto wako Kwa njia ambayo kwamba ni nzuri, kwa njia ambayo kwamba ni mzuri, uwaamrishe ibada katika yale ambayo kwamba Mungu amewalazimisha na mtume wa Mungu amewalazimisha na mtume wake. Mwenyezi Mungu anasema wa andhir ashirataka alaqrabin, anza kuwaonya jamaa zako za karibu. Liannahum, kwa sababu wazazi aula nasi bikhairihi, wazazi ni bora zaidi kuwa karibu na watoto kwa kuwafundisha kheri. Wa rahmatihi, na wewe mzazi uko na huruma juu ya bibi yako, uko na huruma juu ya mtoto wako. Wa barrihi, na unawafanyia wema wazazi wa watoto wako. Kila siku wewe unaenda spidi kwa ajili ya watoto wako, unatafuta maisha kwa ajili ya mke wako na watoto wako. Hii kazi kila siku unafanya. Kwa hivyo katika hiyo sehemu sasa ingiza sehemu ya dini, na ujue dini ni jukumu yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, qala, anasema Abdullah bin Umar, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Umar anasema amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, kullukum ra'in, nyote ni wachungwa, yani nyote mnachunga. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote mtaulizwa kuhusu raia zenu. Yani sote sisi ni viongozi. Ra'i ni mtu mchungaji. Mchungaji unachunga familia yako, unachunga raia zako. Kisha Mtume anasema wa kullukum, na nyote, mas'ulun an ra'iyati, utaulizwa siku ya Kiyama, utaulizwa. Yule bibi yako kabla haujamuoa yuko chini ya condition ya babake. Yule mke wako yuko chini ya mamlaka ya mzazi wake, babake aliyemzaa. Wewe hauna jukumu, lakini pale ulipoanza kufunga ndoa ukapewa ile majukumu na mamlaka yote, inatoka kwa mzazi wake wa kiume inarudi kwako kwa bwana. Kwa hivyo msichana nusu ya maisha yake ataulizwa babake, na nusu ya maisha yake ataulizwa wewe kama bwanake. Utaulizwa umeishi naye namna gani. Na siku ya Kiyama watu watakuwa wanakimbiana. Kwa ajili gani wanakimbiana? Kwa sababu watu wanaogopana kushtakiana mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupunguziana haki zao, kwa ajili ya kunyimana haki. Angalia Allah anasemaje, yauma yafirru almar'u min akhi, siku ya Kiyama mtu atamkimbia ndugu yake. Unamkimbia ndugu yako leo, unampenda, unaishi na yeye, unakuwa kwake na yeye anakuwa kwako, mnatembeleana, mnapendana, lakini tisho ya siku ya Kiyama itakufanya wewe umkimbie ndugu yako. Yawma yafiru almaru min akhihi, utamkimbia ndugu yako. Wa ummihi wa abihi, utamkimbia mamako na babako. Wa sahibatihi, utamkimbia mke wako. Wa banihi, utamkimbia mtoto wako. Kwa ajili gani wewe kama mzazi unafikiria pengine mimi sikufanya vyema kwa watoto wangu, lazima watakuwa na madai mbele ya Mwenyezi Mungu, atanishtaki. Mke wako pia unamuogopa, pengine bibi yangu alikuwa na swali peke yangu, simuamrishi, simukazi, atanishtaki. Babako na mamako unawaogopa, na wao pia wanakuogopa wewe kama mtoto, pengine hawajatekeleza majukumu ya wazazi kisawasawa. Sasa kila mtu anakimbiana kwa ajili gani? Allah anasema likulli mri'in, kila mtu, likulli mri'in, kila mtu, yaumaidin, siku hiyo, sha'anun, akona jambo, sha'anun, akona jambo, yughnihi, imemtosheleza. Yani kila mtu siku ya Kiyama ana majukumu ambayo kwamba imemtosheleza yeye kama mzazi. Sasa hataki kuzuishiwa majukumu, mizigo, anajiogopea yeye mwenyewe. Kila mtu ni rabbi nafsi. Kwa hivyo hapa sasa ndio mizigo kama hiyo, wewe kama mzazi ujivue mapema, ujivue mapema, usikubali malawama siku ya Kiyama. Usimhurumie bibi yako kwa ajili yeye ni mke wako kuhusu ibada. Wale wema waliopita, mtu anaswali swala faradhi msikitini, anarudi anamuuliza mke wake, umeswali? Bibi anamwambia naam bwana, nimeswali. Anamwambia mimi kuridhika kwangu, wacha tuswali tena. Yeye sasa anagauka tena, anamsalisha mke wake tena swala dhuhuri ndani ya nyumba. Yeye anamswalisha mke wake. Baada ya kutoka anaenda tena anamswalisha kwa. Ameswala dhuhuri, anarudi kule anamswalisha bibi yake dhuhuri nyingine.
Ambao hiyo msikiti itakuwa faradhi, kule ya nyumbani atahesabiwa sunna, bado anapata thawabu. Kwa ajili gani? Kuangalia majukumu ili asitoke asiingie kwenye malawama siku ya Kiyama. Watoto wake hali kadhalika. Leo sisi Waislamu tumezembea, hatuna habari. Kila mtu anafikiria mustakbali ya mtoto wake, namna gani mtoto wake atakuwa ni kijana mwenye kujitegemea siku ya maisha mbeleni, namna gani mtoto wake atakuwa ni mtu mwenye kuonekana katika muonekano mzuri katika mustakbali inayokuja. Hakuna mtu atafikiria kuhusu dini, lakini hii ni mazito siku ya Kiyama. Maana leo saa hii hiyo judgment haionekani live, lakini siku ya Kiyama judgment itaonekana live, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'an, thumma la tarawunnaha ayna al-yaqin, mtakuja kuiona moto wa Jahannam kwa macho zenu. Thumma la tusalunna, kisha mtaulizwa siku ya Kiyama anin na'im, neema ambazo umepewa. Miongoni mwa neema ni family na watoto. Kwa hivyo lazima wewe kama mzazi uwe tayari kubeba majukumu kabla haya majukumu haijapitwa na muda. Kisha Mwenyezi Mtume anasema warajulu, na mwanaume ra'in, ni mchungaji. Angalia Mtume anasema warajulu, wewe kama bwana na mzee wa nyumba ni mchungaji, fi ahli, kwa bibi yako, special fi ahli, kwa bibi yako. Masala ya dini, kama wewe uko tayari kumvisha nguo bibi yako, uko tayari kumlisha, uko tayari kumhudumia anapokuwa mgonjwa, na lazima uwe tayari masala ya dini. Afadhali muachane kama hayuko tayari mke wako kuleta dini katika maisha yake, na wewe umemueleza miaka kadhaa mpaka umechoka, sheria inakwambia mwache. Na yeye pia hivyo hivyo. Wewe mzee wa nyumba ni mtu kichwa ngumu, hauna ibada, sheria inamwambia hapo ondoka. Kwa ajili gani? Hakuna dini kamili. Bibi anaweza akakuacha aende chief kadhi, mimi sitaki bwanangu, lengo kubwa kumwacha, hana ibada na nimeishi naye miaka 10, nimemueleza mpaka nimechoka, siridhiki. Chief kadhi yuko tayari kumpa talaka yake, na wewe pia uko na ruhusa kumwacha. Kwa ajili gani? Watu dini inaangalia dini, inaangalia misingi za dini. Kwa hivyo warajulu, na mwanaume ra'i fi ahlihi, wewe mwanaume ni mchungaji kwa bibi yako. Wa huwa mas'ulu an ra'iyati, unaulizwa pia kuhusu watoto wako. Hii ni majukumu. Wal mar'atu, kisha mwanamke ra'iyatun, ni mchungaji fi baiti zawjiha, katika nyumba ya bwanake. Mwanamke ni mchungaji katika nyumba ya bwanake. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na yeye pia ataulizwa mwanamke kuhusu watoto wake. Hakuna sehemu atakwepa. Mwanamke pia ataulizwa kuhusu watoto wake. Unaona, hakuna mtu anayebahatika. Wewe kama mzee utaulizwa kuhusu watoto wako na bibi yako, na bibi ataulizwa kuhusu nyumba yake, nyumba yako wewe kama mzazi na watoto wake pia wanasema kuponea. Hadithi hii iko katika Bukhari na Muslim. Kwa hivyo ndugu Muislamu, sisi tuko na majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hawa watoto kama hawa Allah ametupatia ni amana. Watoto kama hawa tumepewa ni neema na ni amana juu yetu sisi. Wewe kama mzazi lazima uwe na fikra kujibadilisha, kuwapatia watoto wako dini kamili, na wewe pia uwe tayari kuleta vitendo vya dini katika maisha yako. Tunasema kila siku Uislamu laysa mujarradu tasmiya, Uislamu si jina. Wewe ndio umeitwa Hussein, wewe ndio umeitwa Ali, wewe ndio umeitwa Uthman. La, alislamu antata bil ibada fi hayati. Uislamu ni ulete ibada katika maisha yako, ulete ibada. Hata jina lako ukitaka uitwe Godana na Dende na watu, haina shida, lakini ile ibada uwe nayo, ile ibada uwe nayo. Na mujtama yetu sahi iko dhaifu katika ibada, watu wako tayari kuleta ibada katika maisha yao. Na Uislamu kamili ni kuleta ibada. Fulani kuitwa Muislamu ni pale anapokuwa na ibada, yeye mwenyewe kama mzazi na watoto wake wakuwe na ibada, na vitendo vya ibada ionyeshe kwenye nyumba yao, idhihirike kwenye vitendo vyao. Hapo ndio tuko ni Muislamu. Kwa hivyo tunanasihiana, watoto wetu ni amana, watoto wetu tuko na majukumu juu yao. Jitahadhari. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna nahnu nuhyi al-mauta. Allah anasema inna nahnu, yeye Mwenyezi Mungu anapatia uhai maiti baada ya kufa. Nuhyi al-mauta, baada ya kufa sisi siku ya Kiyama tutafufuliwa.
Na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafua. Kisha Allah anasema wanaktubu, kila siku tunaandika maqaddamu, walichokitanguliza. Ile ibada uliyotanguliza Allah ameiandika. Wanaktubu maqaddamu wa atharahum, na ile athari uliyowacha nyuma yako. Umewacha watoto wako katika hali gani? Ukiwawacha katika hali nzuri ya dini, bado wewe mzazi utaandikiwa thawabu kwa sababu umefanya kazi wewe mzazi. Ile athari ya watoto wako, usidhani umekufa sasa majukumu ya watoto wako imeisha. Allah anasema naktubu ma qaddamu wa atharahum, tutaandika maiti kitu walichokitanguliza, kama ni ibada, kama ni mabaya wametanguliza, imeandikwa. Wa atharahum, na ile ambayo kwamba wamewacha nyuma. Umewacha watoto wako nyuma wakiwa na dini, wanaendelea kufanya ibada, utaandikiwa thawabu kaburini. Na umewacha watoto wako katika mazingira mabaya, wakawa ni waizi, walevi, hawana maana, wewe mzazi bado utakuwa unashirikiana na watoto wako katika ile madhambi, kiasi wao wataishi duniani na kufanya corruption na ufisadi. Wewe mzazi ulioko kaburini, kuna baadhi ya madhambi itatoka, itakuja kwako, na wewe ndio utakuwa ni sababu kama mzazi kuadhibiwa. Kwa hivyo lazima ujiangalie. Inna nahnu nuhyi almauta, Allah anasema sisi tunarejeshea maiti uhai zao, uhai zake. Wanaktubu, tunaandika maqaddamu, walichokitanguliza, wa atharahum, na walichokiwacha nyuma. Kama umewacha msikiti, ile thawabu itakufikia. Umewacha sadaqatun jaria, thawabu itakufikia. Umewacha watoto katika hali nzuri, thawabu zao zitakufikia. Umewawacha watoto wako katika hali mbaya, madhambi zao zitakufikia. Wa kullu shay'in ahsayna, na kila kitu tumehifadhi fi imamin mubin, katika kitabu inaitwa Lawhul Mahfuz. Kwa hivyo sisi hakuna sehemu tunakwepa. La misingi watoto wetu tuko na majukumu juu yao. Lazima uwarekebishe watoto wako wakiwa ni wadogo ili upate kuhifadhika na hisabu ya siku ya Kiyama. Tuwe tayari kwa hiyo. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. عباد الله صلوا على نبيكم فإن الله أمركم بالصلاة عليه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ورضي الله صحابة رسول الله أجمعين لا سيما منه أبو بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر لنا عيوبنا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أقم الصلاة.
الله أكبر، لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا.